Lakini Hans hapo umezungumzia ni negative side, yani upande ambao ni hasi. Yani kwa maana kwamba umeangalia kwamba huenda wakarudi katika upande ambao sio mzuri. Lakini inawezekana ndio ikawa ndio mwanzo wao kufanya vizuri mpaka ligi inaisha.
Ndio nataka wanionyeshe.
Kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi tukaamini kwamba tu kila nyakati Azam hawatakuwa wanafanya vizuri. Lazima kuna nyakati tuamini kwamba Azam wako katika mrengo mzuri wa kufikia yale mazingira ambayo anayataka.
Unachozungumza na kuelewa vizuri, lakini hii kitu imekuwa inarudia mara nyingi. Unajua, yani imekuwa inarudia mara nyingi. Kwa hiyo nashindwa kuzungumza. Ni kama nimezungumza sasa hivi kwamba wanacheza vizuri, wana create nafasi, unaiona fighting spirit, lakini nashindwa kuwatabiria makubwa kwa sababu amepita Moalin
Ambayo msimu uliopita alikuwa fighting spirit ilikuwa iko down sana, lakini
Kwa nini
msimu uliopita.
nao iko juu.
yeah. Kwa nini hiyo fighting spirit ambayo Hans unaiona labda na kucheza vizuri na kukuona usikutumie kama mwanga wa kuamini Azam msimu huu wanaweza wakafika sehemu fulani?
Yes. Ndio.
Ndio maana nimekuambia inawezekana ikawa ni honeymoon,
Fighting spirit.
Why, kwa nini unaamini tu ni honeymoon?
kwa sababu amekuwa anarudia makosa yale yale miaka nenda rudi. Mimi ngoja nikwambie.
Unaamini kwamba kila nyakati utarudia hayo makosa?
Wewe unataka nizungumza unavyotaka wewe, lakini hichi ninachozungumza ni uhalisia.
Hapana.
Mimi nimeiona Azam chini ya Moalin. Moalin amekuja amekuwa kocha
Hans, Azam hajachukua ubingwa?
2000 na ngapi?
Sawa, wamechukua ubingwa hawajachukua?
2014. Imepita miaka 10.
Wamechukua hawajachukua?
Ilitokea mara moja.
Mara moja. Kwa nini hauamini kwamba kuna nyakati nyingine inaweza katokea hivyo? Kwamba walivyochukua ndo haitakaa iwezekane tena.
Ndo mimi nataka wanionyeshe. Yaani mimi nataka wanionyeshe kwamba wanaweza karudia. Mimi nimeiona
Si ndio hii sasa, ndio hii wanapiga watu sasa.
wakipiga watu mfululizo, mwisho wa msimu nitapiga makofi, unasikia?
Mfano
Nitawapigia makofi, nitawapongeza.
Ndio walichokifanya hivi sasa.
kuna
Tatizo Richi, walichokifanya nimesema nawapa credit kwa wanachokifanya sasa hivi, lakini nashindwa kuzungumza nikamaliza kwa sababu sina uhakika kama watafanya hivi mfululizo.
Ila
Ukitaka kuwa challenge Simba na Yanga, wanataka kupiga game 25, 26 easily kabisa. Game 25, 26.
Hansi, ngoja sasa ili tuhitimishe kwenye hoja yako. Kuna kauli huwa zinazungumzwa sana kwamba kuwatoa Simba na Yanga kwenye nafasi ya kwanza na ya pili ni ngumu kweli kweli. Kwa nini hii imani imejengeka sana? Na hii imani katika huko kujengeka unafikiri inasababishwa na nini tukivilinganisha hivi vikosi vyote vitatu, mchezaji mmoja baada ya mwingine?
Nadhani kikubwa ambacho watu wengi wanazungumza hivyo ni kwa sababu Azam hawana ile social capital ambayo Simba na Yanga wanayo. Nikisema social capital namaanisha nikitafsiri moja kwa moja, social capital, mtaji wa kijamii ule ambao of course ni fan base.
Naam. Yeah, kwa maana mashabiki nini?
Umeelewa? Kwa sababu kama tukiwa wa kweli, hiki sio kitu kidogo kama unavyofikiria.
Yeah.
Unajua kuna vitu vingi sana ndani ya klabu za Simba na Yanga vinatokea kwa faida ya hizo timu simply because wana nguvu ya watu, ambayo kama wangekuwa hawana hiyo nguvu hivi vitu visingetokea. Sometimes kocha anafukuzwa kwenye hizi timu kwa sababu viongozi tu wanaamini kwamba bwana tumefungwa mechi mbili, mashabiki watasemaje? Hiyo tu mashabiki watasemaje inatosha kuleta pressure kwa viongozi kufanya decision fulani. Kwa mfano, I can assure you, sijapewa taarifa na mtu yoyote, lakini naweza nika anticipate tu kwamba kwa mfano wakati Simba wanafanya decision ya kumleta Musa Kamara wakijua kwamba yuko Ayub Lakred, hata kama aliumia, lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba amerudi na kulikuwa na hali ambaye anacheza. Naamini kabisa kwamba kuna asilimia kubwa ya viongozi Simba walikuwa wako tayari kumuona mtu kama Aishi Manula anaondoka kwenye klabu, lakini kitu kilichosababisha mpaka hata ile issue ya kumtoa kwa mkopo ikawa ngumu ni ile dhana kwamba mashabiki watasemaje. Umeelewa? Mashabiki watasemaje? Huo mtaji unafanya vitu vingi sana vitokee kwenye klabu za Simba na Yanga vis-a-vis Azam kukosa hiyo nguvu.
Unajua kamanda na kusikiliza kwa umakini sana.
Na ndio maana kuna wakati unamsikia Zaka analalamika kwamba bana, hata sisi issue za marefa zinatukuta. It's true.
Hayo malalamiko yalikuwepo hususan katika msimu wa 22-23. Azam walikuwa wanalalamika sana kwamba marefa sijui wanabeba Simba na Yanga, tukawapiga maneno kweli kweli kina Zaka za kazi, kina Popat kwamba msijifichie kwenye kificho hichi, kama wenzenu wanafanya na ninyi fanyeni. Zaka akafungiwa. Baada ya Zaka kurudi Ikawa Azam FC viongozi wote wamekata kauli ya kulalamikia marefa.
Marefa.
Sijui tunakwenda sawa sawa.
Azam ni watu wanaoamini katika uungwana na fairness. Hata kama wanaumia wao, lakini watatanguliza uungwana na fairness.
Marefa hawa yeah. Kwa hiyo hata wao Azam FC hivi sasa wamewekeza pia uwanjani katika namna moja ama nyingine. Hakuna malalamiko, sijui wenzetu wanabebwa, sijui wenzetu wana hiki wana hiki.
Yeah.
Ni kweli nakubali.
Umesikia? Unajua Mkai, hii kauli ambayo anaisema Hans, mimi namuelewa Hans kwa sababu ni swala jepesi tu.
Naam.
Wewe kama umepita mtaani, umekatiza mtaani kwetu pale Mandazi Road labda, papo kakabwa. Watu wakachukua simu, watu wakachukua viatu labda. Kesho yake ukiwa unapita ile sehemu lazima utaogopa, mimi bwana nilikabwa jana.
Yeah, sure.
Mfano wako una maana gani?
Umeelewa? Na maana kwamba Hans ameona failure ya Azam mara nyingi to the extent kwamba sasa hivi yeye yuko kwenye ile hatua kwamba seeing is believing, nahitaji kuwaona akichukua ubingwa
Unamaanisha nini? Ndio.
Yeah.
ndio niamini. Maana yake hatuwezi kuhesabu ubingwa wa miaka 10 iliyopita tena.
Kwani ili uchukue ubingwa?
Kwa nini usihesabu? Mimi
Subiri, subiri, swala la msingi Jofu na Hans.
Hivi leo hii kwa sababu Leicester City walibeba ile 2015 2016, tunaweza tukasema tunawapa nafasi ligi kuu ya
Kamanda, twende, niko na naomba Magunga tulia kidogo. Tuko sawa sawa. Hansi na Jefu. Ili Azam wachukue ubingwa anatakiwa kufanya nini?
Cha kwanza, na nitanukuu maneno ambayo kama angekuwepo hapa Jemedari angeweza kuyanukuu yeye. Kocha wa zamani wa Azam Stuart Hall aliwahi kusema kwamba formula ya Azam kutoa ubingwa, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba una maintain ubora, unakuwa katikati ya Simba na Yanga. Cha kwanza.
Yeah.
Yaani hiyo ndio sehemu ya kuanzia.
Na kwenye hilo sasa tuone mdogo mdogo.
Manake hiyo ndio sehemu ya kuanzia.
Hivi sasa hawapo kwenye ubora, hawapo kwenye katikati ya Simba na Yanga.
No, kwa sasa hivi kama tukiwa kweli bado wako a few ranks below Simba na Yanga. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea chini ya Rashid Tausi, na hapa ndio niko sasa upande wako na wewe, ni ishara nzuri kwamba kama kikiendelea huu msimu wanaweza waka break na kuwa kwenye nafasi ya pili. Na hii inaweza
Kwani msimu uliopita sasa ulikuwa nafasi ya pili? Sasa kwa nini tena umezungumza kwamba hapo hawapo?
fair enough kumaintain hiyo, kwa sababu ukiangalia kwa mfano, ukiangalia kinachoendelea tuko sawa sawa.
Kamanda, tuko sawa sawa? Naam. Ngoja amalize kamanda.
Nataka tuko vizuri mimi na kamanda.
Unimuongeze kidogo. Okay, sawa.
The issue ni nini?
Naam.
Azam msimu uliopita kwangu mimi walicheza football ya hali ya juu mechi nyingi.
Ndio. Yeah.
Na ni Azam ambayo ilikuwa ni bora kuliko hata hii.
Ndio.
Azam ya msimu uliopita ilikuwa ni bora kuliko hii ya msimu huu.
Kwa maana ya kwamba katika michezo sawa sawa iliyochezwa mpaka sasa hivi, kwa sababu
Mimi nimechukulia msimu mzima kwa kile ambacho sawa walicho.
sasa hivi ni michezo 12 tayari imeshachezwa. So huwezi ukapima timu ambayo imecheza msimu mzima na timu iliyocheza michezo 12.
Mimi sitaki mtoke kwenye swali langu la msingi.
Mimi
Ili Azam FC watoe ubingwa wanapaswa kufanya nini?
Nafikiri yuko kwenye maelezo.
niko kwenye maelezo, ungenisikiliza vizuri.
Okay. Sawa sawa.
Najaribu kuangalia football iliyochezwa msimu uliopita.
Ndio.
Kwa mfano hizi mechi sita walizoshinda msimu huu, mechi mbili tu ambazo wameshinda kwa idadi ya magoli mengi. Mechi na Prison wameshinda 2-0, mechi na Ken Gold 4-1. Ukitazama mechi nyingine ni 2-1, 1-0.
Hapo hoja yako ni nini? Na hao wanaoshinda moja moja kina Simba.
Na msimu uliopita najaribu kuangalia Azam ya Dabo imepiga goli 5 za kutosha, 4 zilikuwa zinaingia kweli kweli.
Ndio. Okay.
Hii Azam haina Kipre Junior. Hii Azam haina Kipre. Kipre yule ambaye kwangu mimi alikuwa anaingia kwenye kikosi bora cha msimu. Kwa hiyo nina power ya kuzungumza kwamba Azam ya msimu uliopita kwangu mimi ilikuwa bora kuliko Azam ya msimu huu.
Okay.
Pamoja na ubora wao, walikuwa wana compete na Simba ambayo ilikuwa ni tia maji. Simba ya msimu uliopita ni tia maji. Huwezi kuifananisha na Simba ya msimu huu. You see? Lakini mpaka dakika ya mwisho Azam nzuri dhidi ya Simba tia maji ilikuwa haijulikani ni nani anamaliza nafasi ya pili. Unaweza ukaona ugumu uliokuwepo kubreak katikati ya Simba na Yanga kuingia pale
Lakini wamefanikiwa.
wakiwa na timu nzuri kuliko hii.
Lakini wamefanikiwa msimu uliopita.
Sasa this season na uheshimu mpira wa miguu, lakini sioni Azam akimaliza juu ya Simba na Yanga msimu huu.
Okay.
Sioni akimaliza juu ya Simba na Yanga msimu huu.
Kwa sababu ya ukubwa wa Simba na Yanga ama ubora wa Simba na Yanga.
Kwa sababu hizi ni timu ambazo
Kwa maana unamaanisha Simba na Yanga ni bora zaidi kwa msimu huu kuliko Azam.
ndio huo ni ukweli.
Na hapo umezungumza hoja kwamba Azam FC kuna mechi mbili ndio amefunga mabao mengi.
Yanga
Hawa Simba wanaoshinda moja moja
Ukiangalia Mkai
tena kwa mwendo wa kinyonga.
Nachojaribu kuzungumza ni kitu kimoja.
Ndio.
Simba na Yanga Wana uwezo wa kupiga hata game 10, 12 pasipo kupotea, hata 15 easily, kitu ambacho Azam nataka nikione.
Kwa kiwango bora ama kiwango cha kawaida tu, ama kwa kubebwa pia na marefa?
Sasa wewe ukisema kubebwa.
Lakini
Mimi tunajadili.
Mkai, unasikia Mkai?
Mimi uko sahihi Mkai.
Ndio.
Mimi ambacho nataka niongezee hapo, narudi kwenye swali la Lichi kwa swali la msingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri kupatiwa majibu ambayo labda yeye aliridhika nayo. Issue ni kwamba yes, ukiangalia Azam kitu ambacho anatakiwa kuwadai of course ni ubingwa, hakuna mtu ambaye asiyejua.
Naam.
Lakini pia lazima tuangalie mwenendo wao. Ukiangalia msimu uliopita na msimu huu, Rich alikuwa anataka kujua mabadiliko ya kiuchezaji na takwimu pia. Katika tu michezo 8 ya msimu uliopita, Azam alikuwa asharuhusu takriban goli 9 kwenye michezo tu 8. Msimu huu katika michezo 11 ni 11, 12, Azam amefunga magoli 4.
12.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.